31 hadithi hii ni hadithi yenye kichwa cha habari babu wujubi nafaqati zawjati wa auladiha ala zawj, lango unaobainisha wajibu wa matumizi an-nafaqa, matumizi ya mke wa auladiha na watoto wake, ala zawji, wajibu huu uko juu ya mume. An Aisha, hadithi 31, hadithi ya Aisha. An Aisha radhiyallahu anha, mpokelewa kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna Hinda binta Utba, ya kwamba Hindu binti wa Utba, Hindu bintu Utba, Utba ibn Rabi'a bin Abd Manaf, anasema anna Hinda binta Utba, kwamba Hindu binti wa Utba, qalat, amesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahih, hakika Abu Sufyani rajulun shahihun, ni mtu bakhili sana. Shahih wanasema ni shadidul bukhl, ni mtu mwenye ubakhili uliopea. Bakhili naweza akadondoka kwa njaa, mfukoni ana shilingi 50,000, anaitwa shahih, ana ile shuhu. Kwenye riwaya alisema Hindu rajulun misikun badala ya shahih, misikun ni mtu anazuilia sana chake, misik. Walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, na wala hanipi ma yakfini, yale yanayonitosha mimi, wa waladi, na watoto wangu, illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lamu, isipokuwa kile kiasi ambacho nakichukua kutoka kwake ilhali yeye hajui, namuibia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Hindu bintu Utba, khudhi ma yakfiki, chukua kile ambacho kinakutosha wewe, wa waladaki bil ma'rufi, na kinachowatosha watoto wako, bil ma'rufi, kwa makadirio ya yale matumizi yanayofahamika katika ada, kwamba haya mwanamke akichukua au kiasi hiki akikipata yeye na familia yake wanaishi kwa siku hii. Bil ma'rufi, kwa wema, chukua kwa kiwango ambacho kinajulikana katika ada ya watu. Sisi labda katika taratibu zetu huku kwetu, ukimwachia labda mwanamke kwa siku 10,000 natosha siku nzima akahangaika nayo, tegemea na ukubwa wa familia na udogo wake. Lakini kama umemwachia mchele uko ndani, ngano ziko ndani, mafuta ya alizeti yapo, 10,000 kutafuta tu labda vijinyanya, nyanya chungu, dagaa kidogo, ana hamna fungu la dagaa kwa siku hii 10,000 takriban, bali hata 5,000 kwa baadhi ya familia. Naam.
Kwa hiyo chukua kile ambacho kitakutosha wewe na watoto wako bil ma'rufi, kwa wema, kwa maana pasina kufanya israfu, ukaona kwamba tayari nishapewa ruhusa mimi na sheria, kwa hiyo ukachukua kwa kiwango kikubwa. Hapana, bil ma'ruf, kwa wema, pasi na kuchupa mipaka. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi.